Saa chache kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni kufanyika, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imeonya wapiga kura kuhakikisha kwamba wanazingatia itifaki zote za COVID-19 kwa kuvaa barakoa, kuhakikisha umbali wa kijamii, ikiongeza kuwa viyeyuzi ama sanitizers zitawekwa katika vituo vyote vya kupigia kura.
We have a special clerk who will be in charge of handling issues with the new norm.
Akihutubia wanahabari, msimamizi wa uchaguzi katika tume ya IEBC eneo hilo, Abubakar Yusuf, alisema kuwa wako tayari kufanya zoezi hilo kwa njia huru, ya haki na ya uwazi, akiongeza kuwa wao ni waamuzi tu katika uchaguzi mdogo, wakitupilia mbali madai kuwa IEBC inatumiwa na wagombeaji wengine kuhakikisha kuwa wanaibuka washindi.
Kama IEBC, we are only referees. We don't have a preferred candidate. We treat all candidates equally. Sasa. So what we will announce here will be the final result. We don't have a preferred candidate. Each voter ataenda atekeleze wajibu wake ya kidemokrasia na kuchagua kiongozi wake.
Uchaguzi huo mdogo umetazamwa kama mashindano ya wagombea wawili kati ya mgombea wa ODM Omar Boga na mgombea huru Feisal Abdalla Bader anayepigiwa debe na naibu rais William Ruto, gavana wa Mombasa Hassan Joho na gavana wa Kwale Salim Mvurya wakiongoza kampeni za wawili hao mtawalia. Mgombea wa chama cha Wiper Sheikh Mahmud Abdul Rahman hata hivyo amelalama kwa madai kwamba amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kufuatia picha gushi kwenye mitandaoni zikiashiria kuwa runinga ya K24 ilipeperusha habari hizo mida ya asubuhi hii leo, habari ambazo zimebainika kuwa hazikupeperushwa kwenye kituo hicho.
Mimi Sheikh mpaka leo nipo na nitakuwepo, na katika karatasi ya ballot mtaniona jina langu, na naomba huu uvumi huu watu wauachilie mbali.
Sisi candidate wetu ambaye ni Mheshimiwa Sheikh Abdurrahman ama Sheikh Mahamud Abdurrahman bado yuko kwenye kinyang'anyiro. Sijui kuna wengine ambao wanaeneza propaganda na nitawaonesha mwaiona mtu ambaye amefanya Photoshop.
Hayo yakiendelea, vikundi vinavyoangalia au kufuatilia uchaguzi huo vimesema kuwa vimetuma waangalizi katika vituo vyote 129 vya uchaguzi ili kuhakikisha upigaji kura wa kuaminika. Kikundi cha haki za kibinadamu Haki Afrika kikiagiza polisi kuhakikisha usalama unawekwa.
Kwa tutashirikiana na wenzetu kuensure kwamba vituo vyote vya upigaji kura ambazo tuko nazo 129 zote zitakuwa na waangalizi wa uchaguzi.
Uchaguzi huo mdogo wa Msambweni umehusishwa sana na vita vya kisiasa kati ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, ambao wanasaka udhibiti wa pwani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Giverson Maina, K24, Nairobi.